Naitwa Raphael Adam Mwambalaswa. Nina elimu ya masters katika sisemeje, Applied Social Psychology. Kwa ufupi ni saikolojia. Na sasa hivi ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Lakini kwa taaluma ni mwalimu na sasa hivi ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini mahususi niko Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Na VETA upo kwa ajili ya nini hasa?
Ni swali zuri. Kazi ya mwalimu wa chuo kikuu mojawapo ni utafiti. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni utafiti, na utafiti kwenye eneo la elimu jumuishi, kwenye category ya watu wenye visual impairment, watu wasioona. Sasa nimegundua baada ya kusoma kwamba kuna changamoto katika mfumo wetu wa elimu. Mkazo mkubwa uko kwenye kitu ambacho nitakiita academic skills. Tunatoa ujuzi na I mean, tunatoa elimu ambayo ni ya darasani sana sana. Mwanafunzi anajifunza masomo haya: jiografia, sayansi, historia, nadharia.
Nadharia zaidi.
Yes, nafikiri neno zuri zaidi.
Sawa.
Lakini mbali na nadharia hiyo au academic skills, kunahitajika kuwepo kitu kinaitwa functional skills ambazo tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba zinamfanya mwanafunzi mwenye ulemavu kujitegemea, kitu ambacho hawezi kukipata akipita kwenye functional, I mean academic curriculum ambayo inampitisha kwenye masomo ya kawaida tu.
Sawa.
Kwa hiyo anaweza akaenda mpaka university level, lakini asiweze kujitegemea.
Sawa sawa.
Kwa mfano kidogo, mwanafunzi asiyeona ana uwezo wa kufundishwa skills za kujongea yeye peke yake kwenye mazingira mbalimbali, panda daladala, anaweza kaelekezwa, kutembea kwenye mazingira ya nyumbani yale, kwenye mazingira ya taasisi anaweza kafundishwa, lakini hazifundishwi skills hizo.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa kama mtaaluma najiuliza kwa nini kitu kama hiki kisingefanyika ili kuwafanya hawa watu wenye visual impairment wawe independent, wajitegemee.
Sawa sawa.
Okay? Na mambo mengine ya namna hiyo mengi sana.
Sahihi. Sawa sawa. Kabla hatujafika mbali, mtazamaji wetu anaweza akawa anajiuliza huyu dokta mtarajiwa ulemavu wa macho ameupata alipozaliwa ama baadaye ukubwani?
Ndio. Ndio.
Kidogo tu kwa uchache. Ndio.
Ni changamoto ambayo imekuwa of course kama ilikuwepo mwanzoni, lakini haikuwa kubwa vile.
Ndio.
Imekuja kujionyesha zaidi nikiwa na miaka kama 12, baadaye nilipofika chuo ikawa kubwa zaidi, mwanga ukapotea.
Ndio. Sawa. Hivi sasa unaona walau kidogo au hauoni kabisa?
Hapana, sasa hivi sioni kabisa.
Oh, sawa sawa. Ndio, tuelezee mafunzo tangu ulipoanza kujiunga hapa VETA, hali ipoje, wepesi na ugumu wa kushika mafunzo haya?
Kwa kweli ni kabla sijazungumza hayo yote, niseme ni washukuru VETA kwa kunipa nafasi ya kujifunza mafunzo haya, lakini nimshukuru Mungu kwa utayari wa mwalimu wangu, kwa sababu kumfundisha mtu mwenye mahitaji maalum kunahitaji utayari. Ni ngumu sana. Bila utayari hakuna chochote kinaweza kufanyika. Mwalimu wangu amekuwa tayari wakati wote ninapohitaji msaada. Hicho ni kitu kizuri. Changamoto ambazo zipo pamoja na utayari huo, Moja ni hizi facilities, vitendea kazi.
Vitendea kazi.
Si VETA tu, hata kwenye taasisi zingine za elimu mara nyingi vifaa ambavyo vipo huwa havipo kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya kwamba haziwezi kumeet needs, specific needs, mahitaji ambayo yanaendana na ulemavu.
Mm.
Ukiangalia mashine hapa hii
Mm.
unaweza kuitumia wewe, lakini haikuwa universally designed,
Ndio. Mhm.
haikuandaliwa kwa ajili ya ku cater for the needs of children with visual impairment au people with visual impairment.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu anayeona tu anaweza kuitumia, lakini mwalimu wangu
Mm. Mm.
alichokifanya ni kuniorient tu kwenye hii mashine, lakini kuweka marks fulani fulani, alama fulani fulani ambazo naweza nikazigusa by touch.
Mm. Mhm. Mm. Sawa sawa, sahihi. Ndio, ndio.
Unaona?
Mm.
Ehe, unaona zipo hapa.
Mm. Mhm.
Unaweza ukagusa pia, sio mbaya.
Ndio. Sawa, asante.
Unaweza ukasogea ukagusa. Unaona haka kaalama haka.
Oh, ndio nahisi. Ndio.
Sasa hii alama hii ya ni 45 degrees au mita inaitwa.
Ngapi sasa hii? Kweli, sahihi, sahihi, sahihi.
Ehe. Sasa hapa ni 90 degrees.
Kabisa.
Ehe. Na
Mm.
hapa mtu anaweza kadanganyika kwamba hapa kwa sababu ilikuwa 90 degrees, nani 45 degrees, basi na hapa ni hivyo.
Mm. Ehe. Panafanana na hapa. Ehe. Mm.
Hapana, sivyo.
Ehe.
Hii imesogea kidogo hapa, hapa, hapa.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo mimi naitambua kwa kugusa.
Sahihi, sahihi kabisa.
Unaona? Sasa hizi ni jitihada za mwalimu, lakini more can be done.
Kabisa. Okay.
Yani kuna vitu vingi vya kufanya ili kuwa include watu wenye mahitaji maalum.
Ndio, ndio. Jitihada zaidi zinahitajika kupata vifaa vya watu wa aina yako, watu ambao wana uoni hafifu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio, ndio. Na wasioona kabisa.
Sawa, sawa sawa.
Maana kuna wenye uoni hafifu na alafu kuna wasioona kabisa.
Na wasioona kabisa. Sawa sawa.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo inaweza kufanyika zaidi.
Mm. Sawa sawa.
Lakini kuna hii folding ruler hapa.
Ndio,
Hii unaweza ukaishika.
ndio.
Nafikiri nisipokuambia mimi difference yake, wewe huwezi ukaniambia.
Ehe. Eh.
Au hata kukuambia tu kwamba kuna tofauti, nimekupa kodi.
Sawa sawa. Ndio, labda ninavyohisi hapa kuna hizi alama kama huku, kwa sababu naona kama kuna mistari imechimbika kiasi kwamba unaweza ukahisi kwamba unatoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay. In fact ni kwa sababu tu nimekuambia na umehusisha na mazingira, lakini kwa mfano ungeikuta huko mahala fulani usingejua kwamba hii imekuwa designed kwa ajili ya mtu ambaye ana visual impairment.
Ngumu, ni ngumu, ni ngumu kabisa. Sahihi, sahihi.
Kwa sasa hii ni kitu ambacho amefanya mwalimu wangu
Mm, mm.
kuweka hii mistari hapa ambayo
Sawa sawa. Kongole kwake mwalimu. Ne,
kwa sasa kinaweza kufanyika zaidi ya hiki, unaona?
sahihi, sahihi.
Ili kuboresha haya mafunzo, unaona?
Sawa sawa.
Kwa sababu sio wote wanaweza kusense kwa kutouch.
Mhm. Kabisa, kabisa.
Kuna mwingine atahitaji raised dots, umeona?
Sawa sawa.
Dot zilizoinuliwa, zimeinuliwa.
Nukta nukta zile zilizoinuka. Ndio.
Lakini mimi kwangu hii sio tatizo, natumia. Unaona? Kwa lakini ni initiative ya mwalimu.
Sawa sawa. Mwalimu.
Sasa kama taasisi wanaweza kufanya zaidi.
Sawa sawa. Ehe. Sawa sawa.
Yeah.
Ni muda gani umekuwa katika mafunzo haya sasa kwa sasa?
Sasa ni mwezi wa tatu.
Ni mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Ehe. Mafunzo haya yanahitajika ujue vitu gani na vitu gani ambavyo tayari ushavijua na vitu gani ambavyo bado haujavijua.
In fact mwisho end product ya mafunzo haya ni mimi kutengeneza milango ya chuma cha aluminium,
Aluminium, ndio. Mm.
madirisha, lakini pia kuna makabati haya, kwa mfano haya nafikiri kuna yale ya kuwekea madawa mule mnaangalia, au bidhaa fulani fulani.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Ukienda Kariakoo kule utakuta vikabati vya kuwekea simu zile, unaona, au ya chipsi, ya ndio end product.
Eh, kabisa. Simu nini, hata mabanda ya chipsi pia wanatumia kabisa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi
Mm.
mchakato unaendelea wa kujifunza, na kujifunza kukata hivi vyuma hapa.
Ndio. Sahihi. Sawa sawa.
Na hapa nilikuwa naunga engo ya mlango, frame ya mlango.
Okay. Sahihi. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndicho nilichojifunza mahala.
Sawa sawa.